Aya, asanteni sana wanabunge pamoja na Wakenya wazalendo. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, macho ya mtukufu gavana wa Kisii Simba Arati. Kuna mambo mengi, wacha kwanza nichukue fursa hii nipe heko hongera CS wa Agriculture, Mheshimiwa Eliud Owalo. Tunataka viongozi kama hao, ya kwamba tangu tukuwe na viongozi ambao wameingia ndani ya serikali, the first time tumepata CS ambayo akili yake inafanya kazi vilivyo.
Owalo mwenyewe.
Owalo ako sawa huyo Owalo, kwa sababu Owalo juzi aliketi na wadhamini, alitafuta wawekezaji ila pereke waende wajenge mambo ya industry ya samaki kule Luo Nyanza. Lakini tuko na viongozi wa kora buroka ambao wamekalia viti vyeo na mamlaka, lakini hakuna faida yoyote ambao wanafanya.
Yeah.
Mandugu zangu, mahali imefika, lazima tukubaliane ya kwamba mambo jinsi ilivyo, lazima turekebishe taifa letu ya Kenya jinsi mambo ilivyo. Kama tungekuwa na wale viongozi ambao maslahi yao ni kuingia ndani ya serikali alafu wanatafuta wadhamini, Luo Nyanza tungekuwa mbali zaidi. Lakini japokuwa tunakuanga na conmen ambao wakiingia serikali wanajali maslahi ya tumbo zao. So wacha nichukue fursa hii kama mjukuu kijana Uhuru Kenyatta, nipee eko CS Owalo kwa sababu amefanya kazi nzuri. Kutafuta wadhamini ili wakuja wekeza Nyanza sio kazi rahisi. Imekuwa kazi ngumu kwetu. Kwa sababu gani? Viongozi ambao wanachaguliwa kule Luo Nyanza ni kazi yao ni kurusha mawe, tibi, tialala na maandamano, lakini faida kwa Mkenya haijawahi patikana. The first time tumepata siasa ambayo akili yake inafanya kazi.
Owalo Eliud bana. Ala.
Lazima tusimame na vijana wenzetu kama kina Owalo.
Yes.
Huu CS ya IT ni siasa ambayo akili inafanya kazi. Angalau hata kama serikali lao ambayo imeingia ndani haifanyi kazi, lakini yeye kama kibinafsi kama Eliud Owalo anatafuta wadhamini ili apeleke kule Nyanza ili wawekeze mali zao ili vijana Wajaluo wakuwe na ajira, watoka mambo ya maandamano. Hiyo ndio viongozi tunataka. Tumechoka viongozi ambao wanatuambia kwamba maandamano, wakienda parliament wanaenda kuongwa katika kwenye choo.
Wanatusahau.
Natusahau kabisa.
Wakati imefika vijana kutoka Luo Nyanza tusimame nyuma ya viongozi, angalau tupate viongozi ambaye kile anafanya kazi.
Yes.
Angalia Raphael Tuju, bado ukienda Raide leo bado kuna kumbukwa Raphael Tuju. Hao ni viongozi wako na maadili, viongozi waliojaliwa, viongozi ambao wako na tabia nzuri. Leo hii ukienda Rarieda constituency, Raphael Tuju bado anatambulika kwa ajili kazi ambayo Raphael Tuju alifanya wakati alikuwa mbunge, lakini kwa sababu binafsi ya viongozi fulani akaonekana Tuju ni msaliti. Walioita Tuju ni msaliti walimfuata ndani ya serikali, walienda kufanya nini kama wasi wasaliti? Imewadia wakati sisi kama wajamii kutoka Wajaluo, ninawaambia msimame nyuma ya viongozi ambao wanafanya kazi. Muache, mtu awache kudanganya na ODM na hakuna maendeleo kwa ODM. Muache.
Yeah.
Wakati mmejipanga kwenda kwa nomination ili uchague kiongozi, mtu analeta girlfriend yake, analeta boyfriend yake, anapea direct ticket ili ule kiongozi ambaye anafaa kufanyia mwananchi kazi
Pea ticket.
Anaachwa nje.
anaachwa nje.
Anabaki nyumbani.
Hatutakubali.
Wacha chama, chagua kiongozi ambaye anafanya kazi.
This time round tuangalie chama.
Wachana mambo ya chama. Kama kuna yule mtu wewe kama mpiga kura umeona ya kwamba anastahili kuchaguliwa, tabia zake ni tabia ya maendeleo, chagua maendeleo, wacha ODM, chagua maendeleo.
Hatutaangalia chama. Yes.
Mpe kura.
Hata kuja na UDA tutampea.
Ah, UDA hapana.
Mandugu zangu, hii mambo kuwekwa katika watu, yani tuko bado tuko katika anda ya ukoloni ya watu wa weusi. Lazima tuondoke kama wajamii, lazima tuondoke kama jamii. Chama ni mingi mingi sana. Jamii kutoka Luo Nyanza lazima tuamuke. Angalieni Kisii. Kisii kuna vyama mingi, maendeleo ipo. Simba Arati alichaguliwa gavana kwa sababu tabia yake ya maendeleo, si kwa sababu ODM anampenda Simba Arati.
Simba kwanza anafanya kazi sana. Simba anafanya kazi.
ODM hapendi Simba Arati, lakini kwa sababu jamii ya Kisii walijua ya kwamba tukichagua Simba Arati ni mtu ya maendeleo, ndio maana Simba Arati leo ni gavana Kisii.
Wampendi na kuna maendeleo Kisii.
Kuna maendeleo.
Eh?
Kushinda Siaya.
Ah, Siaya hakuna bwana.
Siaya
Enda kaunti zetu, Migori nothing at all.
Ai.
Obada amekula miaka 10 hakuna. Ongwae pia alikula Kisii miaka 10
Hakuna.
hakuna.
imeenda, hakuna. Enda Nyamira hakuna.
Nothing for all.
Kwa Kwanza Nyamira ndio wamelani, wako na gavana mbovu kushinda kila kitu.
Corrupt.
Sijui nani aliroga Nyamira.
Nyamira ni kijiji.
Corrupt.
Gavana mzee, akili mzee, na bado anafuata serikali. Nyamira inafanana tu na Siaya na Migori. Hakuna tofauti.
Siaya iko juu kidogo, Siaya iko juu.
Siaya hakuna mjukuu, Siaya hakuna maendeleo hata.
Ranguma amekula miaka 10, Siaya hakuna. Hakuna.
Corrupt leaders.
Kwa sababu kwa Ranguma nani Rasanga.
Ati juu.
Rasanga alienda kwa mushwa. Kwa sababu Rasanga hakuwa anataka gavana.
Yes.
Wenye ODM wakaenda compare ticket kwa sababu Oduol hakuwa anataka Oduol. Na Oduol alishinda Dr. Oburu Odinga.
Kweli.
Sasa akapewa Rasanga kwa sababu ndio maana Siaya County hakuna maendeleo.
Siaya hakuna.
Enda tena Nyamira saa hii. Nyamira tena kuna maendeleo hata kidogo. Governor ni mzee, deputy ni mzee na bado wanafuata William Ruto State House.
Mzee
Hakuna hata barabara moja ambayo imejengwa Nyamira County, hakuna.
hakuna.
Wako na mashule.
Lazima tusimame kama jamii wa Nyanza.
This time round watashangaa sana.
Tusimame ya kwamba tulete viongozi wako na maadili ya maendeleo, viongozi ambao wako na tabia ya maendeleo. Mambo kutupangwa na ODM na kuna maendeleo hakuna.
Hatutapangwa this time round.
Tunafaa kuchagua mtu kama Raphael Tuju kuwe governor wa Siaya.
Yes.
Hana watu.
Huyu ndio mtu anafaa kuchaguliwa.
Yes.
Huyu hana watu.
Mtu kama Raphael Tuju ndiye anafaa kuchaguliwa.
Hatuangalii mtu ako na watu, tunaangalia mtu anaweza fanya kazi bwana.
Na atashinda aje sasa?
Ndugu yangu, enda ucheze huko mahali ulikuwa umejikojolea, toka hapa. Lazima ujue kwamba ni mtu atafuta.
Watu wamekasirika bwana.
Siasa ya ODM usiniletee hapa. Lazima tutafute kitu ambacho tunatafuta. Mambo ambayo mtu anawaambia oh, sijui oh nini imefanyika. Wachane vitu kama hiyo. Lazima tusimame dhabiti, tusimame shwari, tusimame ngangari kama vijana wa Jaluo kutoka Luo Nyanza, kama vijana wa Nyanza kutoka Nyanza.
Yes.
Hatutakaa tunafuata tu upepo kila mwaka upepo. Unapewa kiongozi ambaye hana damu yake na tajiri ni ngumu.
Dawe, tumekataa.
Damu yake na mambo ya maendeleo haipo.
Tumekataa.
Hadi kiongozi ambaye tumbo lako, hadi mtu akwambia sasa leo mimi mjukuu. Ati sasa kiongozi wangu
Ni Oburu.
na wache Oburu. Ong'ondo Kasipul. Ati sasa Ong'ondo ni mbunge, Ong'ondo Were ni mbunge,
Ong'ondo Were.
Ong'ondo Were.
Ong'ondo Were ni mbunge wangu.
Failure.
Mtu failure.
Failure.
Akili imekwama kama uji ya mtoto. Sasa Ong'ondo Were leo ni mbunge wangu. Ati baba Raila Amolo Odinga, unajua ukitisha maandamano Addis Ababa utaenda ghasia.
Hiyo ni ujinga, hatutaki maandamano bana.
Ujinga kumbafu.
Tunataka mfanye kazi ujinga ukiritima.
Mtu anakuambia mambo ya maandamano na ukienda Kasipul constituency hakuna maendeleo.
Hakuna kitu wamefanya.
Yeye anakutajia mambo ya ODM. Kwa tunakula ODM.
Ati maandamano, hatukuli ODM, my friend.
Taja huu mfupi. Ati Adipo Okuome. Sasa mimi nimesema pia Adipo Kuome.
Sikia jina yake.
Ati Adipo Okuome. Ati ni mbunge wangu. Kama huwezi kumuona kwa yani haonekani kwa parliament, but unaweza kukuta kwa situation ya Mjaluo kwa Ramogi TV ndio unaweza kumuona.
Wajinga sana.
Maendeleo zi. Ati sasa mimi nimesema mimi natoka sasa Adipo Okuome ndio mbunge wangu.
So MP
Unaangalia mbunge wako na wewe unasema kumbe tumelaniwa sisi wana constituency.
Mtu hawezi ongea hata kwa parliament.
Hizi ndio lalana ODM wanatuletea.
Ai, Raila this time round.
Alafu buroka mkubwa ambaye amekula ODM amechukua kama ODM ni nyumba yake. Buroka mkubwa zaidi Junet Mohamed.
na John Mbadi
Junet na John Mbadi.
Junet Mohamed amefanya ODM ni kama nyumba yake. Junet Mohamed amefanya Wajaluo ni kama kirogosi.
Tishu pepa yake.
Mambo ya ODM na Wajaluo na Junet lazima ikatishwe mara moja. Hii mambo Junet anakuja kutudhulumu sisi kama wanasuna East.
Tumekataa.
Lazima tukataa ujinga ya Junet Mohamed.
Hakuna kitu amefanya ODM.
ODM sio chama yako, na kama unajuana mwenye ODM, sisi kama wapiga kura ambao tunatoka Suna East tutakupanga.
arudi kwao Mandera.
Tutakupanga this time round.
Kuna wanaume wengi sana wanafaa kusimama katika hiyo constituency Suna East.
Tutakupanga Junet.
Kuna wale watu wengi, kuna Moria wengi, lakini sio wewe mtu mmoja.
Makatelo wa ODM.
Arudi
Makatel.
Huyu mtu mmoja ndiye anachukua pesa yote candidate, hadi ananyang'anya pia women rep ya
kwao.
Hawa ndio wamefanya Raila kafeli.
Migori.
Hawa.
Ni aibu. Junet Mohamed hadi ananyang'anya Fatuma Abdi, mwanamke ambaye pia ni Muislamu mwenzake, anamnyang'anya tiketi ODM, anapeana kwa mahali fulani.
Mwanamke. Mwanamke. Ai. Juu ya uchoyo.
Ukienda Garissa, Junet ODM anaenda anapanga, anachukua pesa ya ODM, anakuja kuchukua, anakuja kupeana hapa kama tiketi
Aende huko, aende huko.
Anapeleka Garissa.
kama my friend Junet Mohamed, Suna East constituency, mambo ya mabarabara haionekani,
Hatutaki Junet bana.
Aenda aseme Garissa.
mambo ya ukuje, mambo ya miundo msingi kama shule hazipo.
Mambo ya
Suna East constituency hakuna shule Junet amejenga tangu akuwe mbunge miaka 12 leo. Junet hajaijenga hata shule, hata kufanya renovation na pesa CDF anapewa.
stima mjuku.
Kuja mambo ya stima hakuna.
Amepea cartel.
Almost constituency ukiangalia utapata ni almost 10% wako na stima. Kwa sababu gani?
Mbunge amekwamilia, amepea maburoka sana sana maburoka zake ndio kan stima. Hatutakaa tukikaa hivi.
Eti jua ODM.
Tabia ya Junet Mohamed na tabia ya Owino Likoa ambaye rafiki yake ambaye alikuwa anatulazimisha akuwe spika ya na Migori County ni tabia moja. Tapeli mkubwa kama Owino Likoa. Junet ni tapeli mkubwa.
Watapeli na this time round mutaenda.
Kama kuna mtapeli Migori County ni Junet Mohamed.
This time round wataenda, mjukuu wanaenda. Wanaenda.
Saa hii amegeukia sasa gavana Ochilo Ayacko ati ndiye asaidiwe ticket. My friend, tutachagua Ochilo Ayacko kama gavana, lakini Junet tunadili naye kama Junet Mohamed.
Hautapewa. Junet anaenda nyumbani. Junet anaenda nyumbani. Junet must go.
Junet tunadili naye kama Junet Mohamed. Mambo ya kukuja kusimama nyuma ya mheshimiwa Ochilo Ayacko, wachana nayo. Wachana nayo. Vita yako ambayo uliletea gavana Okoth Obado, achana nayo.
Tawe.
Atatuambia kwamba ati sasa Okoth Obado tabia yake ilikuwa na kunyemelea wanawake na kuua. Junet sawa sawa. Okoth Obado ndiye ulisema kwamba aliua Sharon. Wewe umetuua bila maendeleo.
Na umaskini.
No maskini, hakuna sitima, hakuna barabara. Mulagai mkubwa ni wewe.
Watoto hawaendi shule,
Hakuna ajira. Enda Junet, enda bana.
Pesa ya CDF najua tunalishwa pesa ya CDF Junet anapea nani?
Enda.
Anasomesha nani na pesa ya CDF?
Hakuna, hakuna.
watoto wake.
Alafu anatuambia ya kwamba former governor Okoth Obado alikuwa na mambo ya wanawake na kuiba pesa.
Akwende huko. Yeye amefanya nini?
Yeye pesa yake ambayo ya CDF amepeleka wapi kama Junet Mohamed?
Junet ni mwongo.
Biashara gani naye amefanya naye? Kama si kudhulumu Wajaluo. Ukipata nafasi ya kuajiri kazi katika national government unarudisha kule Garissa. Kwani umechaguliwa Garissa?
Oria aende kwao. Oria, Oria enda kwenu.
Ukora mingi aache. Junet aache ukora.
Kwani umechaguliwa Garissa, Junet Mohamed?
Hatukupendi na tunakuchukia.
Mambo ya Junet kututumia kama mpira wa kondom tumekataa. Hiyo tumekataa kama jamii kutoka Migori.
Kataa kutumiwa.
In capital letter.
Watu Suna.